Mungu.
Afu nikumbushe baadaye mwishoni nataka tuzungumze habari za Real Madrid.
Au si?
Ila sasa hivi kwa tuzungumze hizi tuko tuongelee baadaye tutakuja kuzungumza Real Madrid.
Tuongelee sasa maandalizi ya msimu huu, si ndio? Haina shida.
Bwana, naamini licha ya mapungufu yaliyojitokeza, je, tumefanikiwa? Na kama tumefanikiwa unahisi kwenye maeneo gani?
Ya, tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa na nimefurahi ndugu yangu Biko ame group mafanikio, ameyaweka kwenye groups tatu na nafikiri na mimi nitapita humo ambapo yeye amepita, ila tu kuna jambo moja ambalo ni muhimu, usimamizi na uendeshaji. Nafikiri pia alitakiwa kuweka kwenye group la 4 pale. Kwamba licha huko kibiashara, je, yes, kusimamia na kuendesha ligi, hicho ni kipengele kikubwa na muhimu sana pia.
Yaani namna ya kusimamia na kuendesha shughuli zenyewe za michezo, cha utawala hicho maana.
Yes, utawala. Yes. Kwa hiyo mimi binafsi nianzie kwenye jambo la kwanza kabisa ambalo ni kufanikiwa kuishi vizuri na wadhamini ambao tulikuwa nao msimu huu. Taasisi hizi zimekuwa zikihangaika sana kutafuta wadhamini.
Yes.
Na ili ufikie hatua ya kwamba una wadhamini ambao wanakupatia kiasi ambacho kinatosha kuendesha na kusimamia ligi pamoja na hizo klabu kujiendesha, unahitaji kuendelea kupata wadhamini. Wakati huo ukiendelea kuretain wale wadhamini ambao ulikuwa nao. Kwa hiyo ukimaliza msimu hujagombana nao, hujakwaruzana nao na wako tayari kuendelea na wewe, ni mafanikio makubwa sana. Mimi binafsi naamini ni katika jambo la kwanza ambalo nilipaswa kulizungumza, kwamba kufanikiwa kumaliza msimu tukiwa na wadhamini wetu wakiwa wenye furaha, wakiwa wameridhishwa na namna ambavyo wanaonyesha dhamira ya kuendelea.
Na wanaonyesha dhamira ya kuendelea.
Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu udhamini huo umetusaidia sisi kufanikiwa kwenye usimamizi na uendeshaji wa ligi. Pesa ambazo tunazipata kwenye udhamini ndizo ambazo tunawalipa maafisa wetu wanaosimamia michezo vizuri. Ndio hizo hizo tunazotumia kufanya seminar na workshops mbalimbali kwa maafisa wetu. Hapa nazungumzia waamuzi, nazungumzia general coordinators kwa maana waratibu wa michezo, match commissioners na maafisa wengine wa michezo yetu. Ukitaka kuna watu wanashangaa kwa nini ligi hii inatajwa kuwa bora, inaendelea kwenye ranks mbalimbali. Kwa nini? Sababu ziko nyingi. Lakini kuna sababu moja ambayo watu hawaijui, ni namna ambavyo sisi tunasimamia michezo yetu. Sisi tunasimamia kwa level zao CAF na FIFA. Maafisa wote wanaohitajika kwenye mchezo, sisi wote wanakwenda kwenye kila mchezo wa ligi kuu ya NBC, Championship na First League.
Kwenye mchezo wanakuwepo.
Kwa hiyo hiki kitu watu hawakioni kwamba wale wanaorenki wanaangalia, je, hawa wanasimamiaje michezo yao?
Okay.
Mchezo wa FIFA unavyosimamiwa ndivyo unavyosimamiwa mchezo wa kati ya Ruvu Shooting na Simba Sports Club. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo wadhamini wamesaidia hilo kwa kiasi kikubwa, lakini kwenye masuala ya mafanikio yanayohusiana na usimamizi, tumefanikiwa pia kwenye masuala ya ratiba. Yes, kwa mara ya kwanza tangu nchi yetu ilivyokumbwa na janga la corona, kwa mara ya kwanza tumemaliza ligi na tunakwenda kupata miezi angalau mitatu ya watu kupumzika, miwili mpaka inakaribia mitatu kupumzika kabla ya kwenda pre-season na kurejea kwenye msimu mwingine.
Yeah.
Utakumbuka ndugu yangu, misimu hii yote hii ambayo imepita hapa tangu corona ingie, ilikuwa tunamaliza ni mwezi mmoja tunarudi, tunamaliza mwezi mmoja tunarudi tena.
Tuko na banana sana. Tunarudi.
Sio tu wachezaji, sio makocha, hata mashabiki wenyewe walikuwa wanachoka. Kuna namna fulani hivi unatakiwa umiss michuano.
Umisi mchezo.
Yes, umepumzika, yes, unarejea. Kwa hiyo huko tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na udhamini huu umesaidia mafanikio kwenye klabu zetu. Biko ameshazungumza hapa, hajasikia wachezaji wanadai mishahara, hajasikia timu imeshindwa kusafiri, hajasikia sijui timu imeshindwa imedaiwa hotelini na kadhalika.
Timu imeshindwa kusafiri.
Hivyo vitu vimeisha na tumeshavisahau, ni kutokana na hao wadhamini. Kwa hiyo klabu zetu zimefikia hatua sasa zile zinapopata kipato cha ziada wanakitumia vizuri kwenye kusajili. Ukisajili vizuri unapata vikosi bora ambavyo tunajivunia sasa hivi. Vikosi bora mara zote vimekuwa vikizaa ushindani kwenye ligi. Ushindani kwenye ligi ni katika vitu ambavyo vinapandisha sana renki. Inapandisha sana ligi yetu kwenye ranks huko za taasisi mbalimbali, si ndio? Hilo ni jambo kubwa, lakini pia vikosi hivi imara vinaendelea kutupa heshima vinapokwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni bado ni matokeo ya kuwa vizuri na wadhamini wetu.
kuendelea kutekeleza yale masharti ya mikataba yetu, na ndio maana mikataba inaendelea kuwa hai na wanatamani kuendelea kuwa na sisi. Lakini kitu kingine ambacho mimi naweza nikakizungumzia kwamba tumefanikiwa kiwango kikubwa, na nyie watu wenzangu hapa ni watu wa mpira. Ndugu zangu, saizi burudani inapatikana viwanjani. Yaani ukiwa unatazama mchezo wa ligi kuu ya NBC, kuna namna fulani unaona kuna burudani ya kiwango kikubwa. Burudani hii kwa kiasi kikubwa imechangiwa na vitu viwili. Kwanza, ubora wa maafisa wa technical kwenye hizi klabu pamoja na ubora wa wachezaji. Lakini upande wa pili, aina ya viwanja ambavyo tunavitumia, jambo ambalo Biko amelitaja hapa kwenye miundombinu, masharti yale ya leseni za klabu. Hatuwezi sisi kusimama tukasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye masuala ya viwanja, lakini tukirudisha siku nyuma, hata misimu miwili tu nyuma, ukaja kuangalia viwanja ambavyo tunavitumia sasa hivi, utakiri kwamba kwenye jambo hilo tumefanikiwa kiasi kikubwa sana, tumesogea sana.
Hatua imepigwa. Tumesogea, yes.
Tumesogea.
Sasa hivi mechi zinachezwa kwenye viwanja ambavyo unaona kabisa mpira unatembea. Ndugu zangu akina Amri Kiemba wangekuwa wanacheza kwenye viwanja hivi, nafikiri hata wao wakitazama saizi mpira ni kama vile wanatamani kurudisha umri nyuma. Wanakumbuka viwanja vyao.
Mpira ukidunda hujui utaelekea wapi.
Hujui, yani tulikuwa tunawasifia, huyu fundi sana, lakini sijui walikuwa wanatumia mbinu gani kufikiria kwamba mpira ule ukidunda pale mimi nikausubiri huku. Sasa hivi tunaona mpira unatembea viwanja bora kabisa. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kupush, japo tumefikia hatua hiyo, lakini hatujaridhika, si katika kiwango kile ambacho sisi tunaamini ndio kiwango sahihi cha sisi kuona michezo ya ligi kuu ya NBC ikichezwa. Kwa hiyo